Tabkiru ila salawat, watu kuwahi kuelekea kwenye nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kutekeleza ibada. Na tufahamu ya kwamba katika ibada ama fadla za Allah subhanahu wa ta'ala na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi ni nyingi mno, rahma ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ja'alahunna liibadihi as-salihin, alizozijalia kwa waja wake wema, yataqarrabuna biha ilayhi subhana, ambazo wanajikurubisha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ili kuweza kuyapata iliyoko kwake yeye ni nyingi mno, na miongoni mwa hizo ni at-tabkir ila salawati al-khams, ni mtu kufanya haraka kwenda mapema katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min tilka at-ta'ati wal-qurbat, miongoni mwa taa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka na vitu ambavyo mja anaweza akajikurubisha kwa kupitia vitu hivyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili kuweza kupata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, ni yeye kujituma na kukimbilia haraka pale anaposikia nida au hata kabla ya nida tayari yeye ameshafika katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni suala ambalo ghafala minha kathirun min almusallin, wameghafilika wengi sana katika Waislamu, katika watu ambao tayari wamekubali kuingia katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, taban wanaingia khamsa marat, lakini hawafanyi kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mara ngapi adhana inapigwa unakuta katika swafu labda swafu moja au watu wawili msikitini? Je, hatujui umuhimu wa swala? Ikiwa lau tungelikuwa tunafahamu umuhimu wa swala, basi hata wakati mwingine swala inaweza ikawa inanadiwa na msikiti tayari umeshajaa. Bali as-salafu salih, wema waliotangulia wao wanasema ni aibu, wanaona ni aibu adhana inaitwa kwamba mtu anapiga adhana na ilhali kwamba yeye bado yuko nje ya msikiti. Taban nidaa ya adhana ni kwamba inakuzindua kama uko kazini, uko wapi, ili uje msikitini. Lakini kwa mtu ambaye anafahamu umuhimu wa swala, si mtu wa kukaa kwamba asubirie mpaka asikie adhana ndo aje msikitini. Ikatokea siku umeme umekatika, basi mtu huyo unaweza ukamkuta kwamba hata ile swala hana. Huyu ni mtu ambaye hajajua umuhimu wa swala, swala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyoelezea Abu Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu min amalihi yawm al-qiyama, jambo la kwanza mja atakalohesabiwa siku ya Kiyama. Amali ni nyingi ambazo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala anafanya. Funga ni ibada, haji ni ibada, al-amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkari, zote hizo ni ibada. Ibada ni nyingi mno, lakini ibada ya kwanza baada ya mizani kuwekwa mbele yako, amali ya kwanza katika matendo yako kuanza kuhesabiwa ni as-sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa in saluhat, ikiwa swala itaonekana iko barabara, iko sawa, imenyooka, umeitekeleza kama ulivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, faqad aflaha wa anja, mja huyo atakuwa amefaulu na atakuwa ameokoka na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in fasadat, na swala ikionekana haiko sawa, hujaitekeleza kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad khaba wa khasira, mja huyo amepata hasara na tayari atakuwa amerudi mikono mitupu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, swala hili la kujituma sisi kukimbilia katika swala, tunatakiwa tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, amesamehewa dhambi zake zilizopita zijazo. Lakini namna gani alikuwa yeye akijituma katika kuikimbilia ibada hii? Ilikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anaposikia nidaa, kama anavyoelezea Bibi Aisha alivyoulizwa kuhusiana na hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake. Kawaida Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bashar, alikuwa akifanya amali za nyumbani, anawasaidia wake zake kazi za nyumbani. Lakini Bibi Aisha anaelezea, anasema alipoulizwa kuhusiana na hali aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam pale anaposikia nidaa na ilhali yuko akiendelea kazi za nyumbani kwa wake zake kuwasaidia, Bibi Aisha akasema innahu yakunu fi khidmati ahli, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya khidma, akitoa huduma katika kuwasaidia wake zake kazi za nyumbani, wayajinu alajina, wakati mwingine kuwasaidia hata kukoroga, iwe ni uji, chapati unatengeneza na mengineyo. Lakini fa idha sami'a hayya ala salah, akisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam hayya ala salah, njooni kwenye swala, hayya ala alfalah, njooni kuja kufaulu, kana fakaannahu la yaarifuna wala naarifu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akisikia maneno haya hayya ala sala, hayya ala alfala, qama, Mtume sallallahu alaihi wasallam husimama haraka haraka na huondoka kuelekea kwenda kutekeleza ile ibada. Fakaannahu la yaarifuna wala naarifu.
Kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tena hapo hatujui, wala hata sisi tena hatumjui. Wa fi sahihi al-Bukhari, lakini pia katika sahihi al-Bukhari, suilat Aisha ma kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasnau fi baiti, aliulizwa Bibi Aisha radhiyallahu anha ni mambo gani aliyokuwa akiyafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam nyumbani kwake. Qalat, akasema Bibi Aisha, kana yakunu fi mihnati ahli, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa katika kazi za kuwasaidia familia yake. Fa idha hadarat salatu kharaja ila sala, basi ikihudhuria swala, pakinadiwa swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam hutoka katika spidi ya hali ya juu sana. Laisa kahalina alyawm, sio kama hali.